Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to your number one entertainment channel, your number one Moshane Rudaku channel, and I'm here to keep you updated on what is trending. Guys, I'm going to give you a follow-up story about Eric Omondi. Remember that Eric Omondi came out to say that the Kenyan music industry is dead and buried, but this didn't go well with some of the Kenyan musicians. For example, Femi One says, Lo, Tanzania siku mbili ukafundishwa sarakasi ndio inafanya uongee mbaya hivi kuhusu Kenyan artists? Some comedians and presenters or bloggers belittle and disrespect a Kenyan artist day in, day out, and some of them trying to be musicians and failed terribly at it. Heshima idumu. That is Femi One. Anasema Eric Omondi usituingilie. Hapa tu Tanzania siku mbili ushaanza kututukana. And guys, I would like you to listen to what Juacali is saying as well, because Juacali is very bitter, and this is his message to Eric Omondi and any other person trying to talk about Kenyan music industry.
Comedian anabash wasanii. Waja pia sisi, mimi yani jo, mimi ni fan wa stand up comedy sana. So kama ni story ya comedy, macomedians wetu, kama huwezi simama kwa stage for 1 hour uchekeshe wasee, wewe si comedian mtu wangu. Kama huwezi simama for 1.5 hours, kama huwezi fanya ma special zako, wewe si comedian. Hizi comedy tunaona ni drama, hizi si comedy, hizi ni drama. Kama pia sisi basi pia mimi kama musician niongee basi jo hiyo industry. Kwa sababu jo hatuwezi kwa jo tuna bash. Wewe maintain kwa lane yako, wewe kama ni comedian kaa kwa lane yako. Tuko kwa sahi, tuko kwa global village. Wasanii wa nje wanaweza kaa mkuja hapa kuperform vile wanataka, lakini haimaanishi ishi industry yetu iko mbaya. Wasanii wanafanya job fiti, wasanii wengi wako sawa, wasanii wanapiga mashow. So yani jo, macomedian stay kwa lane yenu. Si wasanii hatujai bonga juu yenu, lakini tukiomba tufungue mdomo utasema pia manoma zenu. Hii ni drama, si comedy. Kaa 1.5 hours, piga special yako na uchekeshe watu for 1.5 hours. Ndo tujue ni comedian. Si upiga show 2 hours straight, watu wanarukaruka 2 hours straight. So kila mtu ametenjo kwa lane yake, au sio? Baadaye.